Uchungu. Pole Mr. Speaker. Mr. Speaker, mkuki wa binadamu ni uchungu, lakini kwa nguruwe ni mzuri. Hivyo hivyo sahihi, watu wa Mount Kenya munasikia, tumesikia 25 years tukisikia tu, nyinyi miaka 2 mwanza kucomplain, miaka 2 tu mmeanza kucomplain, na muta complain miaka 200 zitakuja. Mr. Speaker, kwa nini watu wa Mount Kenya wako na uchungu ya William Samoei Ruto? Unakumbuka pale town wenye walikuwa wanauza dawa ya mende wengi walikuwa watu wa Mount Kenya, na anauza wiki ya kwanza, wiki ya pili hakuna Probox. Pesa imetoka wapi? Ruto akaingia aka hizo mwanya mwanya zilikuwa toka na pesa, akaweka block. Sasa usakutana mwenye anauza mask town na William Samoei Ruto. Ukipata mtu town anauza dawa ya mende, dawa ya kunguni, weka sel, aende use Murang'a ama Nyeri. Nasikia watu wanapiga mdomo hapa ati wenye wanajua ati wenye wanafanya kazi ya mjengo ni Mjaluo na Mluhya. Mimi hata kitu niko na kazi. Wale wote wenye wanafanya kazi pale home, aenda ambia ule jamaa ndio aandike kazi. Sasa ukabila yenye tumeanza kwa hii bunge. Tusipochunga Mr. Speaker, hakuna mahali tutaenda. So William Samoei Ruto 2022 hatukumpigia kura. Hatukupigia William Samoei Ruto kura. Ulipiga kura sahi unaumia. Au kupiga unaumia. Ulipigia Raila unaumia. Ulipigia William Samoei Ruto unaumia times 2. Unaumia juu ya kura yako, unaumia juu anakunyanyasa. Ruto uko sawa. Si uchawi, ni maombi. Raila kaleta 6,000. Ruto kaleta 500. Juu Raila hajatahiriwa, Raila ni mwende wazimu. Wakaona 500 ni mingi, 6,000 ni kidogo. Sasa hivi tena complain Ruto hafanyi kazi. Bwana, wacha niwaambie tu hapa. Si leo mmeona Ruto si amefunga, Uhuru si alikuwa na Ruto. Na mimi niliambia tu mapema, Uhuru alikuwa mjanja na alichezea Raila. Uhuru ndiye alidanganya Raila, sio mtu mwingine, ni yeye. Uhuru alidanganya Raila. Kalonzo Musyoka enda tu kwa William Samoei Ruto usiku, na siku moja usiku itakuwa mchana. Enda tu, enda tu. Nyinyi mnapiga mdomo hapa ati William ati Kalonzo atakuwa kwa debe 2027. Mr. Speaker, hiyo ni uongo. Hakuna mwenye kumnunua ni rahisi kama Stephen Kalonzo Musyoka. Angalia miaka zote amesupport Raila. Hata Raila sema 27 Raila anasimama, atamdanganya tena aingie box yake. Raila na Ruto ndio president. Uniambie ati Stephen Kalonzo Musyoka afie kwa debe 2027. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Hatukupigia William Samoei Ruto kura. Na mimi najua sisi hakuna mwenye anasikia mzuri. Kila mtu anafanya nini? Anaumia. Raila akaongea yake yote, akauza sera zake. Akasema ataleta Linda Mama. Wakasema hizo zote ni bure. Raila ni mbaya. Raila ni mwende wazimu. Raila hajapona bado. Hata ndio mwende wazimu yake imeongezeka. Hadi sasa watu wanaungana ati kitu anaongea kubwa ati Raila Amolo Odinga asipate AU akuje wa support 2027. Watu wanatakaga watu wanakuwa ngazi yao ya kupanda ngazi. Raila Amolo Odinga akue ngazi yao. Baba, hata kama umeenda AU, na mimi najua utapata, hata najua utapata, na hata kama hujapata, Usisupport mtu wa Mount Kenya. Hiyo sio ukabila. Hao walisema si uchawi, ni maombi. Wakasema William Samoei Ruto ni mzuri, ni ndugu ya Yesu, ni mzuri. Ruto hajaifanya dhambi. Ruto akaenda huko akapeleka kofia, akapeleka manguo, wakasupport William Samoei Ruto. Saa hii tunaambiwa ati William Samoei Ruto ni mbaya. Kwa nini mnasema Ruto ni mbaya? Vile vitu mahali walikuwa wanatoa pesa, Ruto anawatoa anaweka Mkale, Ruto anatoa anaweka Jaluo. Mutalia bado bado. Na wale wa kuenda maandamano, wale wa kuenda maandamano, master wa maandamano, wale wanaendaga maandamano 2027 utakuja Bomas utupate hapo. Jaribu kuleta maandamano ujinga yako hapo, mtajua ujui. Sasa hivi bado tunawabembeleza tu. Kuna watu wanaendaga maandamano. Wachana hii ya Gen Z hii. Hii sio maandamano. Unaambia ati Gen Z waliingia parliament. Ati hiyo ni maandamano. Ile ilikuwa maandamano. Ile ilikuwa kitu ilikuwa imepangwa. Ile kitu ilikuwa imepangwa. So 2027 hata Ruto akilose, mwenye atawin yake ndio watatangaza nao Ruto. Ya Ruto yenye italose, huyu jamaa ndiye atakuwa nayo. Si Raila si alishinda Ruto. Na si walichange. Ya Ruto ndio alipea, ya Ruto ndio alipea Raila. Wakachukua Raila wakapea Ruto. 2027 ni hivyo hivyo tu. Ruto atakuwa namba 4. Na hiyo tuna change. Anatangaza president 2027. Kuenda kwa William Ruto nyumbani 2027. Zoea Ruto mapema. Hiyo ni ndoto. Ndoto bwana wezi. Na saa hii ingia kwa serikali mapema. Kama haijajaa, juu gari ni moja. Gari ni moja. Na mwacheni kuingia kwa gari usiku. Ingieni mchana. Raila aliingia mchana. Uhuru leo ameingia mchana. Kalonzo wacha kuingia kwa gari usiku. Ingia mchana. Nasikia wengine sijui sema sijui Okiya Omtatah sijui. Wale wote tu, wale hao wote tu. Hao akina Matiang'i. Bwana. Ruto ako na pesa bwana. Ruto sio mjinga. Sasa hivi mwenye anataka mmalize ni nani? Rigathi Gachagua. Akisachukua Uhuru, Gachagua ni nani? Gachagua ni nani? Gachagua nyumbani. Kenya kuna wenyewe. Sisi wa kupiga kura, sisi ni others. Sisi wa kupiga kura, sisi ni others. Kenya kuna wenyewe. Kenya ni ya Raila. Kenya ni ya Raila, Kenya ni ya Uhuru. Sisi ni wa kupiga kura. Kwa nini mtu anaenda, kwa nini mtu anasimamanga? Wewe unafikiria usione mnyama ana pesa amesimama. Usione sasa mtu ana pesa amesimama na amewin. Nisipike dakika moja nimalizie. 2027 2027 oh, Ruto atawin 2027. Akilose kura yenye amelose anatangazwa nayo. Ukienda hapo Bomas utapata Mjaluo na Mluya. Ingia uone. Ingia uone. Ingia uone. Kila mtu anaumia. Wacha sisi wote tuumie.
Tutamwaga githeri yote chini, tukulie chini na tuweke mchanga.
Na mimi najua tuache kudanganyana hapa.
Mbaya ni mbaya.
Mnapiga tu mdomo hapa. Itafika 2026.
Hiyo githeri utamwaga.
2026 ndio mtajua William Samoei Ruto ni nani. Watu nyinyi mnacheza, watu wa Mount Kenya mnacheza. Mnacheza nyinyi. Mtajua mjui.